Hawana funds nyingi, lakini wanaweza waka support project chache chache. Kwa hiyo sio kila scholarship itapitia DAAD au itapitia Erasmus au itapitia Hungaricum Stipendium au itapitia mashirika mengine haya makubwa. Kuna nyingine ni ndogo sana, wala zinaweza zisipitie mchakato mkubwa, lakini inategemea watu mbalimbali wanavyo relate. Kwa hiyo labda niishie hapa, nitoe nafasi kwanza kwa maswali, na kama nilivyosema tu hayo ni kwa uchache, ila yapo mengine mengi zaidi, labda maswali yatatoa fursa ya kuongeza ufahamu zaidi. Shukran.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa maelezo hayo mazuri kabisa kuhusu masuala ya diplomasia pamoja na tourism, kuhusu mambo mengi kwa ujumla wake. Sasa kwa waandishi wa habari, tafadhali kama kuna mwenye swali anaweza akanyosha mkono kwa kutumia mfumo wa Zoom. Lakini pia kabla tujapata mkono, nadhani kuna maswali machache au maoni ambayo naona yametolewa hapa kwenye chat room. Yes, kuna moja linakuhusu Mheshimiwa Balozi. Kwanza kuna mtu anasema, Mheshimiwa Balozi, napenda kujua soko la soya beans huko Ujerumani. Huyu maana yake anatamani kujua kama kuna soko la soya beans kwenye mazao ya biashara ambayo yanauzika zaidi huko na ukubwa wake. Lakini pia kuna mwingine anasema, salamu Mheshimiwa Balozi, how are you doing? Naomba kushare contact ya wadau wetu wa Chamber of Skills tunaofanya nao kazi VETA na hasa Manyara ambapo yuko mwakilishi wao katika Agro Mechanization kupitia DATS juu apprenticeship training system. Huyu ametoa mawazo yake, lakini kuna mwingine anasema, Mheshimiwa Balozi Possi, tunashukuru kwa maelezo mazuri. Nina swali katika hili swala la kodi kwa hapo Ujerumani zinasaidia vipi? Kwenye chat room nadhani kuna hayo mawili ambayo yanahitaji majibu, mwingine ameshare two contacts. Huyu mdau wa mwisho ameulizia kuhusu tozo, kama tozo Ujerumani wananchi wanalipa kodi na tozo zikoje kwa, yani katika muktadha huo. Karibu Mheshimiwa Balozi.
Soko la soya beans. Kwanza labda niseme hivi, kwa nchi yote ya Ulaya ambayo mazao yanayozalishwa kwenye tropic hayawezi kuzalishwa kutokana na hali ya weather, kuna fursa ya kila, mpaka maembe ni fursa. Swala tu linakuja focus kutokana na wanunuzi kupata ule mzigo wa kutosha. Kwa sasa kutokana na utafiti ambao umefanywa na ubalozi, lakini kwa kuangalia na wadau mbalimbali, fursa kubwa zaidi ipo katika mboga mboga na matunda, kahawa and a little bit of organic cashew, japokuwa hii sio kwa Ujerumani, kwa Poland na Austria zaidi, na samaki, japokuwa wengi huwa wanakuwa shipped, wanakuwa airlifted kupelekwa Ubelgiji, lakini final destination mara nyingi inakuwa ni Ujerumani pamoja na Poland. Kwa hiyo yes, soko la soya beans lipo, lakini si kubwa kama la maeneo hayo. Si kwamba soya beans haihitajiki, hapana, ni kwamba imports zinafanyika kutoka maeneo mengine, kwa sababu kwa mfano kuna baadhi ya watu hawanywi maziwa ya kawaida yale ya ng'ombe, kwa hiyo kuna maziwa ya soya. Kuna baadhi ya watu wao aidha kutokana na lifestyle au na nini, wao wamesema chochote kinachotengenezwa na mnyama hawatumii, hata asali. Kwa hiyo watataka labda maziwa ya soya au vitu fulani. Kwa hiyo yes, soko hilo lipo, ila ni kitu ambacho ubalozi unaendelea ukifuatilia kwa karibu ili kujua ni kwa nini despite fursa hiyo kubwa, lakini still sehemu kubwa ya interest ya imports za agriculture kwa hapo Ujerumani katika mboga mboga na matunda pamoja na kahawa. Kuhusiana na VETA, bahati nzuri hili swala ninalifahamu na tulikutana na wale wa Chamber of Skills na kampuni nyingine ya Riela ambayo nadhani walikuwa wana support chuo cha VETA pale Manyara. Sio tu kushare kona, lakini tutaendelea kulifuatilia kwa karibu. Actually, I've been in contact na wahusika mara kadhaa kuhusiana na hilo swala, nalifahamu vizuri. Kodi yeah, wenzetu.
Mheshimiwa Balozi, hapo kwenye kodi kuna kodi na tozo, natamani kuelewa kwa muktadha huo. Karibu.
Nasema tutaliweka katika muktadha. You see, nchi zote ambazo zinaendelea na zina hiyo social welfare system. Kwa mfano, unaposikia nchi ambayo inasema inatoa elimu bure kutoka labda primary mpaka chuo kikuu, maana yake Kodi kubwa inatumika kuendeshea hiyo na tozo mbalimbali. Mimi tozo nayoikumbuka hii, naomba yaani naikumbuka kwenye experience yangu niliyokuwa naishi kama wakati nasoma huku kati ya 2011 mpaka 2014.
Naam.
Ilikuwa inahusiana na TV. Takiwa kufanya kwenye jimbo la Bavaria, mji wa Erlangen pale, ilikuwa ni kudeclare kama nina miliki kompyuta, simu au TV au kifaa chochote ambacho kinaweza kukusanya mawimbi, na nilikuwa ninalipa euro 14 kwa mwezi sijui ya kwa kila baada ya miezi mitatu nilikuwa natakiwa nilipe euro 52 kwa sababu tu nina TV, redio au simu na kitu ambacho kinalipa. It had nothing to do na decoder. Hiyo ilikuwa kwa zile free to air TV. Sasa kuna maeneo mengine, kwa mfano kwenye baadhi ya nani, haswa kwenye barabara, kwa mfano kama ukiwa una drive unakwenda kwenye nchi nyingine za uwakilishi, kama unapita maeneo kama Austria au Hungary au Slovakia, immediately kabla hujavuka mpaka lazima ulipe kiasi fulani na uweze kutumia barabara hizo. Na nakumbuka kuna kipindi tena hivyo hivyo wakati tunasoma tulitakiwa kusafiri kwenda katika miongozi mwa hiyo nchi, na ilikuwa tunaingia Austria, na dereva wa gari alilokuwa na tunani alisahau kulipa. Nakumbuka tu pale pale alipigwa faini ya euro 100 kwa kuto kulipa zile, sijui ingekuwa euro 15 sijui 30 kwa ajili tu ya kupitia highways. Kwa hiyo zipo tozo za aina mbalimbali, na kwa sababu Ujerumani pia is a federal state, kwa hiyo siwezi nikasemea majimbo mengine, but at least hiyo ni kile kidogo ambacho nakifahamu kutokana na experience yangu ya kukaa huku kama mwanafunzi kwa nyuma. Kitu kimoja, whether uite tozo, whether uite kodi, ni hivi kwa nchi yoyote, kama tunataka watoto wetu wasome, kama tunataka kuimprove sekta za afya, kama tunataka kuimprove hizo social structures, ni lazima tu iwazidi watu uwezo, lakini kulipa kodi, kuwa ethical, yani kwamba pale unapotakiwa kulipa kodi lipa. Lakini sehemu nyingine ambayo inabidi wananchi waone kwamba hili ni la muhimu sana ni kuona namna gani tunajiunga kwa wingi kwenye social security systems, mifuko ya hifadhi ya jamii na vitu kama bima ya afya. Usisubiri mpaka likukute, kwa sababu mnapojiunga kwa wingi mnatengeneza a bigger pool ya kufanya mifuko hii kufanya ya maana zaidi. Inapokuwa tu wanaojiunga kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ni wafanyakazi wa serikali peke yake, au kwenye mifuko ya bima ya afya ni wafanyakazi wa serikali peke yake, hali inaifanya mifuko hii kuelimiwa na kwenda kwa pace ndogo. Lakini kwa wenzetu, kwa mfano bima ya afya is compulsory, social security is compulsory, huwezi kumwajiri mtu bila kufanya hivyo vitu, na inachangia sana, sio tu katika welfare ya jamii kwamba kila mtu sehemu alipo ana uwezo wa kupata matibabu, lakini pia inachangia katika hayo maeneo mengine kwamba mtoto atakwenda shule na hatonunua, labda atanunua daftari, lakini vitabu vile vya ziada na vitu vingine.